Mungu yeye ni Bwana, na Mungu atajidhihirisha kwa sababu Kenya ni watu wa Mungu. Kenya is a godly nation. Na kama Kenya 80% sisi ni Wakristo, I'm telling you ya kwamba tukiomba huyu Mungu hujibu maombi. God is going to give hope. Bwana ataendelea kuwapa tumaini familia zote mbili, na muwe na furaha ya kwamba Bwana anaendelea na kuwatembelea kila kuchao. And therefore blessed is the nation that has been composed of people who fear the Lord. Watu ambao wanamuogopa Mungu, watu ambao wanajua Mungu wao ni Mungu wa kweli. Ngoja niwaambie, wakati wana wa Israeli waliinukia mtumishi wa Mungu Musa pale jangwani, kuna jambo lilifanyika. Wakaanza kumtusi Musa, wakaanza kuona kana kwamba huyu Mungu aliwaleta jangwani ili waweze kuteseka. Na walipo nugunika, Musa akaenda mbele za Bwana na akamlilia, naye Mungu akasikia ombi, na Mungu akaweza kusuluhisha yote ambao wana wa Israeli walikuwa wanamlilia. Nataka niseme nini? Nataka niseme malilio ambayo yamefanywa hapa Ol Kalou kwa sababu ya mioyo hii, Mungu anakuja kuleta jawabu, kwa sababu upendo wake ni upendo mkuu. He is God who has unfailing love and hope. And it is an invitation for communities to align their morals and justice with the teaching of God's word. Nchi hii na tunaenda kanisani, tunafanya mambo ambayo tunaona kama anampendeza Mungu. No wonder we read the Bible from the book of Acts, inasema ya kwamba na usiue, not Act, Exodus, na usiue 20. And yet we are standing here mbele ya majeneza mawili kuona ya kwamba kuna mtu ambaye hata haogopi Mungu kwa that commandment, don't kill, na endelea na kuua. Mnafikiria mtu kama huyo mbele za Bwana asipookoka, asipoenda mbele za Bwana na aseme asamehewe? But let me tell you, even if you go before the Lord, you'll be able to get the consequences of sin. And therefore God is a God who has righteousness. Mungu ambaye ni mtakatifu na hatuwezi kujificha. Hakuna yeyote ambaye anaweza kujificha. Hata muvae mask, hata muvae nini, Mungu aliwaona. Hata muitwe goons, hata muitwe nani, nyinyi ni wauaji. And the Bible says, do not kill. Jambo la tatu, wakati nchi ambayo inampenda Mungu inamfanya Mungu, yeye huleta deliverance and protection. Analeta ukombozi na analeta na hata kuzingirwa ya kwamba hatutaweza kupata maovu. Wale ambao wanamtumainia Bwana tumeshaahidiwa ya kwamba macho yake inaona kila mahali. Na kwa hivyo nchi ambayo inamcha Mungu, viongozi ambao wanamcha Mungu, hao ni viongozi ambao God gives them deliverance, God gives them protection. And therefore if our country knows that ya kwamba tunamcha Mungu, kama viongozi watajua ya kwamba kuna Mungu aishie, mambo mengine haiwezi kukubaliwa ikafanyike. The Lord remains the shield of that country. Mungu habadiliki. Hata kama hawa vijana wazee wameaga, Mungu habadiliki. Anakuwa Mungu hata wakati kama huu. Na kwa hivyo Huyo Mungu atatawala, ataweka ua ambayo itazingira hii familia. And God is going to provide. Bwana ataweza kuleta mambo ambayo mtakaoyaona ya kwamba yeye ni Mungu wa kweli. Blessed is the nation whose God is Lord. Mambo mawili ambayo yanaonyesha nchi ambayo haimchi Mungu vilivyo. Kama tulivyo soma ni kwamba nchi hii inayotumaini, lakini nchi ikienda kinyume na mapenzi yake Mungu, kuna mambo yanaonekana. Kuna ile tunaita lawlessness. Watu wanafanya kile ambacho wanataka. Zamani haungetoka nyumbani, ukiona gari ya polisi tulikuwa tunatoroka kwa sababu ulikuwa unaiogopa. Siku ya leo ni kana kwamba tumekuwa friendly so much ya kwamba hakuna kuogopa, kwa maana yale ambayo tunafanyiwa ni mambo ambayo hakika hata unastahili kujikinga. Ombi langu ni kwamba the nation should be guarded, and even those who are in the authority, they should protect the citizens of this country. Jambo la pili ni kwamba wakati ambapo tumetoka kwenye neema ya Bwana, viongozi hata wafanyi mapenzi ya Bwana, mambo ambayo yanafanyika ni kama ya tunayoyaona mbeleni mwetu. And therefore I pray that our nation, even those who are in authority, are God are on the throne. So, ikaweza kuendea hawa ambao wamefiwa, ili Bwana awarejelee. Na mseme kama Daudi alivyosema, blessed is the family whose God is Lord. Kubarikiwa ni familia ambayo Bwana atakuwa mwokozi wake. And therefore today I pray that God who is full of mercy, Mungu ambaye ni mwenye rehema na neema nyingi, atakuwa Mungu pamoja nami. Praise the name of the Lord. Si tuweze kusema, mseme nyuma yangu kwa sababu ni vizuri. Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao, watu waliochagua kuwa urithi wake. We are God's inheritance. Na kwa hivyo sisi ni wa Mungu, na sisi sio wa mtu, sio wa watu, sisi ni wa Mungu. Na kwa hivyo kama tu wa Mungu, basi sisi tu warithi wake. Amen. Na kwa hivyo Bwana aweze kuwabariki when we actually come to our senses na tuseme ya kwamba Lord, wewe Bwana, nataka uwe urithi wangu. Nataka niwe mrithi pamoja na wewe. Nataka maisha yangu uyafiche ndani yako. Na familia ninapoketi, niwaambia kwamba nchi hiyo hufanya Mungu mchungaji wao. Familia hizi mfanye Mungu kuwa mchungaji wenu. Zaburi 23 neno la Mungu inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitakosa. And I pray today that Bwana awe mchungaji wenu na hamtakosa, kwa maana Bwana atakuwa anawachunga. Haleluya. Wakati huu nataka tuweze, kwa maana tunamalizia pengine, tuwe na maombi ya familia kwa sababu inastahili. Na ninaomba ya kwamba wakati huu ambapo tutakapofanya jambo hilo, tuweze kuomba kwa ajili ya Ol Kalou na pia kwa ajili ya nchi yetu. Baada Baada ya mambo ambayo tutaambiwa kuyafuata. Blessed is the nation whose God is Lord. Bwana awabariki.
Tupigie kasisi Reverend John Kanyi makofi. Makofi mazuri kwa Bwana. Asanti. Naomba wanaotuongoza kwa wimbo watupe pambio moja, tiga wali mwena wakwa, tiga wali mwena wakwa. Na kwa heshima tusimame kwa heshima ili tuweze kupewa pambio hivyo. Tiga wali, tiga wali mwena wakwa kinduirira.
Asante. Hallelujah. Tiga wale mwena wako.
Tupige Yesu makofi tunapoketi chini. Ati igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai, ona kũhana ũguo ũrĩ Mwathani Jesu. Mwathani atoe hinya na familia ya James na pamoja na Zachary. Bwana awape nguvu ya kutosha wakati huu mgumu. Kwa wakati huu nitamwita Mchungaji Peter Gatonye ili aweze kuwatambulisha wachungaji ambao tuko na wao. So karibu sana Mchungaji Gatonye.
Your Excellency, the People's Deputy President, Her Excellency Reverend Doctor Reverend Dorcas Gachagua, Senator, our Senator Nyandarua, our Honorable MPs, more especially our MP-elect Sami Douglas Kamau Ngotho, all of protocols observed. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Peter Gatonye. Kristo ni Bwana, na hudumu na kanisa letu la AIC, na nilikuwa nahudumia Huyu kijana ambaye anaitwa Muigai. Wakati huu nataka kutambulisha wachungaji ama watumishi wa Mungu ambao wako katika eneo hili, na kwa sababu ya muda, watumishi wa Mungu mtanisamehea kwa sababu tutaweza kusimama na kupungia watu mikono. Tuko na wazee wa kanisa, tuko na wachungaji ambao tunaita pastors, tuko na reverends na pia tuko na maaskofu. Kwa hivyo nitaweza kufuatilia huo utaratibu na ili tuweze kuwatambua wachungaji ama watumishi wa Mungu ambao tuko nao katika mazishi ya siku ya leo. Kwa hivyo kwa muda na wakati huu nitaomba wazee wote ambao wameteuliwa makanisa waweze kusimama na ili muweze kupungia watu wa Mungu. Nitaomba tuwapungie mkono kwa heshima, nitaomba tuwapungie mkono kwa heshima, tuwapigie makofi. Asante sana wazee wetu wa makanisa. Nitaomba wale wote ambao ni watumishi wa Mungu ambao wanaitwa pastors muweze kusimama kwa heshima. Nitaomba pastors wote waweze kusimama kwa heshima ili tuweze kuwapungia watumishi wa Mungu ama watu wa Mungu mkono. Tutaomba tuwapungie mkono na tuwapigie makofi. Asante sana watumishi wa Mungu kwa sababu ya kuja. Nitaomba makasisi reverends wote ambao tuko nao katika hafla ya siku ya leo waweze kusimama. Reverends wote ambao tuko nao siku ya leo, nitaomba tuweze kusimama kwa heshima. Nitaomba tupungie watu wa Mungu mikono. Nitaomba tuwapigie makofi. Asante sana makasisi wetu. Tuko na maaskofu ambao wako katika mazishi ya siku ya leo. Nitaomba sana kwa kujishusha na heshima muweze kusimama, maaskofu wote ambao tuko nao katika mazishi ya siku ya leo, kwa heshima sana nitaomba tuweze kusimama, tuwapungie maaskofu wetu mikono na tuwapigie makofi. Asante sana kwa sababu ya kuheshimika na kuwatambua watumishi wa Mungu.
Asante. Ninapomalizia kabisa ili nimpatie MC Jesse, ningeomba kasisi aje hapa tena, Kasisi John Kanyi, na ili aweze kutuletea ujumbe wa Baba Askofu Daktari Joseph Macharia ambaye ndiye askofu wetu hapa Nyandarua area. Karibu.
Nataka nisome rambirambi za Askofu Macharia ambaye ndiye patron wa APEC katika eneo hili la ama jimbo la Nyandarua. Rambirambi za dhati kwa huzuni kubwa na mioyo iliyovunjika. Tulipokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kuondokewa na wapendwa wetu waliopoteza maisha katika tukio hili la kusikitisha na kupigwa na wahuni ama goons. Hakuna maneno ambayo yaweza kueleza uchungu wa kumpoteza ama kupoteza watu hawa ambao ni wa dhamana sana kwa ghafla kama ilivyotukia. Tunatoa pole zetu za dhati kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki na wote wanaoomboleza misiba hii mizito. Tunaungana nanyi katika maombi tukimuomba Mwenyezi Mungu awape nguvu, faraja, uvumilivu na amani katika kipindi hiki kigumu. Tunaamini kuwa Mungu ndiye kimbilio la wenye huzuni na atawatia nguvu za kustahimili maumivu haya makubwa. Ndoto zao, upendo wao na michango yao kwa jamii vitaendelea kuishi mioyoni mwa wale waliomfahamu na kumpenda, hata ingawa wametoka mapema sana. Kumbukumbu zake hazita ama zao hazita sahaulika kamwe. Katika wakati huu wa majonzi, tunaendelea kuomba taifa letu ili amani, haki na heshima kwa uhai wa kila mwanadamu vitawale. Tunatumaini kwamba ukweli utajulikana na haki itatendeka kupitia taratibu zinazofaa ili familia zipate faraja na jamii zipate uponyaji. Mwenyezi Mungu awatie nguvu wote walioachwa nyuma. Mimi Bishop Macharia, Patron Association of Pentecostal and Evangelical Churches of Kenya, Nyandarua County. Bwana awabariki.
Let us appreciate ujumbe wa Baba Askofu. Tu appreciate vizuri Askofu Daktari Joseph Gachathi Macharia. Kwa sasa narejesha kipaza sauti kwa MC wetu Jesse ambaye atatuelekeza hapo baadaye. Asante, karibu.
Asante, tupongeze watumishi wa Mungu kwa makofi mazuri tafadhali.
We can do better than that. Tuwapongeze kwa makofi mazuri. Asanteni sana watumishi wa Mungu, mmetuongoza, mmetulisha roho zetu na zimetulia. Kwa nafasi hii, kwa ruhusa yako na Your Excellency, naona muda umesonga sana, lakini kuna wale ambao kwa ratiba walikuwa wamepewa nafasi kutoka kule, hawa ndugu zetu wametoka kutoka upande wa Huhoini na upande wa Kamande. Upande wa Huhoini ninataka nilete Amos Gitonga, David Mwanu, na upande wa Kamande Joseph Kive. Waje wasimame hapa wote dakika moja moja ndio tuweze kuokoa muda tafadhali. Amos Gitonga, David Mwanu, Joseph Kive. Harakisheni tu dakika imwe imwe ndugamitio haha tafadhali.
Thank you, MC. Your Excellency, People's Deputy President, Honorable Rigathi Gachagua, Her Excellency Reverend Dorcas, Honorable Senators led by our Senator Kaba Methu, Honorable Members of Parliament led by the newest Member of Parliament from Ol Kalou, Honorable Sammy Douglas Kamau. Both families of James and Gakinya, Your Excellency, Dr. Kiarie Badilisha. My name is, oh, the clergy, Honorable clergy. My name is as their chairman, the former councillors. I belong to this family ya Gakinya through Ted, wakaniambia nikija hapa niweze kuongea mawili kuwahusu na kuhusu mwana mtoto wetu Bwana Gakinya. Historia ilisomwa sababu kuna yule my brother alisoma historia, lakini ni mengi yanaweza semwa kutokana na haya mambo yametokea. Bwana Gakinya, Your Excellency, arathiaga na rori e mundu mwathiki nginya kwĩ mũmwandĩki wĩtagwo David, no nĩ very patriotic, koguo atigire rori barabara nigetha oke Karau gwitũ huho-inĩ oke aikie kura. Ndarĩ ũndũ ũngĩ arĩ naguo, agĩtigĩra conductor. No akinya gũkũ tondũ gwagĩkĩire nĩ ararire na gũgĩkĩa, okĩrire rũcinĩ athiĩ agaikie kura. Biringi iria ũiguaga, Your Excellency, twahuaga gũkũ thaa 9 thaa 10 nĩ ciahuhirwo, na akinya harĩa agĩkora raini bado nĩ nene, tondũ nĩ twerutanĩirie tũkauga tũgokĩra tene tũthurane tũrĩkie gĩthurano tene. Akinya hau nĩonire raini nĩ ndaihu, akĩthaitha mũndũ ũmwe amongst acio a itũra rĩu ritũ, ndekera ndũgame haha raini ĩno haha, ona kwĩ raini na kũrĩa thutha nĩgetha njoke wĩra. Nĩetĩkĩririo na akĩara raini na agĩthiĩ agĩthurana. No auma hau tondũ nĩ kwaumire gwakwa ndahetwo gĩtuo nĩ kĩama gĩaku through Honorable Methu, itũra rĩtagwo Gĩthũngũri na Mũgumo. Nĩ twambĩrĩirie kũigua mĩcinga ĩkĩrathũka, Your Excellency, twĩ Gĩthũngũri tũikia kura, twarokete tene already nĩ twarĩkĩtie, no tũkĩigua mĩcinga tondũ huho-inĩ nĩ rũgongo hanini, tũkĩigua mĩcinga ĩkĩgamba. Nĩ ndirikanaga ona ndagire thoni ngĩkora andũ a IEBC ngĩmera, "Maliza haraka, hatutaki hiyo maneno itukute hapo." Thutha ũcio mĩcinga ĩyo yagamba, Gakinya was no more. Gakinya nĩ oragirwo. Family na kĩeha, family ti ngenu, no ĩkĩrĩ ona mwĩhoko. Nĩ family nene. Gakinya nĩ arahotaga kũinũkia kĩrĩa ainũkia gĩkagayanwo mũciĩ ũcio. Korwo kwagĩa chance andũ acio monwo, niĩ no njĩtĩkĩre gũtũmwo nĩgetha hagĩe mũndũ onakorwo nĩ ũmwe ũngĩinũkagia kamũtu mũciĩ ũcio. Gakinya ararĩ mũrata wa andũ othe, mũndũ ũtararagia mũno, mũndũ ũtakwanĩrĩra, mũndũ ũtangĩgũkũma, no nĩ mũrata wa andũ othe.
Atiga family nini. Gakinya hĩndĩ ĩyo oragagwo, Your Excellency, somehow thimũ nĩ ahũrire thimũ, nĩ ahũrĩirwo thimũ kuma gwĩ conductor kaĩ ũikarire, na tondũ nĩ arahũrwo na ndĩronekana somehow thimũ nĩyo ekire, koguo nĩ harĩ copy, nĩ harĩ ũndũ ũragamba nyugunyugu thimũ-inĩ, hena issue, harĩ andũ mararia makĩmũhũra no matiũĩ, na kũrĩa thimũ ya conductor nĩ ĩroya maũndũ macio. I believe we have DCI. I believe things can happen. Family nĩ ĩra recognize one lady, and ladies nĩ imwe nĩ mwĩkaga wega. This lady noticed Gakinya nĩ arahũrwo e mbembe-inĩ na kũu thĩinĩ, akĩanjia kwanĩrĩra, akĩanjia kuga mbu. Thank you, Adapter Mũmbi. Family nĩ ĩraririkana atĩ nĩ werutĩire nĩgetha gũikio kura. Thank you, na nĩ arũgama nĩgetha gũikio kura, no ũkĩona nĩ kũragĩa maũndũ kĩanĩrĩra. Asanti sana. Nĩgetha nĩ ndĩrarerwo nĩ MC, ndigaikare mũno atĩ nĩ ndaikaikara, no family nĩ ĩretia justice ya Gakinya kũrĩa ĩkuma o kũrĩa ĩrĩ, na nĩ ngũkiuga ona family ya James noguo mangiuga, reke kũgĩe justice, let there be justice, and we believe democracy nĩ gũcoka kũrĩ ithuĩ as we go. Ngũrĩkia na kuga atĩrĩrĩ, Your Excellency, twĩna mwĩhoko, we have hope you are becoming the president of this nation. When that time comes, arĩa mandĩkaga mabuku, let us remember James, let us remember Gakinya mwambĩrĩrio-inĩ wa thirikari yaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru.
Ya, asante. Huyu naye ni David Mwano, huyu ni mwajiri wake. Nimpe tu dakika kidogo tu, dakika moja tafadhali.
Asante MC. Your Excellency Rigathi Gachagua na gavana wangu Kiarie Badilisha na senator wangu John Methu na MP Kamau Ngotho na waheshimiwa wote waliokuja kuomboleza na sisi na familia ya Zakaria Mukora au Zakaria Gakinya na James na kanisa, hamjambo? Hamjambo tena? Muriega? Hamarĩtwa nĩ David Mwanu na nĩ niĩ ndĩrandĩkĩte Gakinya eta mũruti wakwa wa wĩra. Nĩ tũikaranĩtie nake o ũguo mwaigua, ndikwenda kwaria mĩario mĩingĩ, no Gakinya etagwo, ta rĩu twathiĩ Tanzania etagwo Bonge, hata askari wa huko hawezi wakatishwa na yeye juu alikuwa akitoka hivyo walikuwa wanamwambia Bonge, wewe toa kitu kidogo, wewe tunakujua, juu amefanya kazi sana, kazi ya mahindi. Yani alianza kazi ya kuendesha gari. Hiyo gari anaendesha hiyo gari kubwa, lakini hawezi akaendesha hizi gari dogo. Hiyo hakuwa na ati anaangaliwa na tani boy, lakini hiyo kazi alikuwa anaipenda na alikuwa analisha familia zake. Sisi tukiwa Lobiro Enterprise tulikuwa tumeonelea tukirusha kura, nikiwa mmoja wao, nilikuwa tumesema kila mtu dereva wote apewe fare to and fro ili aweze kukuja kurusha kura, na tukawa wote sisi wote. Hata saa hiyo walikuwa wanapigwa, walikuwa na dereva mmoja, walikuwa wamekaa hapo juu tulikuwa tumeambiana mtu akirusha kura ni kurudi kazini, lakini kwa upendo wa vile walikuwa wametoka mbali, ni lazima wangejua kama MP wao ameweza kupita. Sitaongea mengi, lakini imeongewa. Lakini familia, mimi ningeweza kuchukua kama ni mtu angekuwa na watoto wakubwa aingie kwenye hizo gari au mtu mdogo, lakini familia, watoto ni wadogo wote, iko kijana kidogo, msichana ni mwingine ako grade 9 na huyo mwingine ndiye amemaliza. Sisi tungeomba wakaaji wa Rurii ili tupate kusikia tumeridhika, kama tungesaidiwa hao familia wapate kusaidiwa tungefurahi sana, na Mungu wetu azidi kuwabariki tunapopumzika Zakaria Gakinya na James. Asante MC.
Ya, asante sana, tupongeze kwa makofi. Karibu.
President Gachagua na senta wetu Methu na Kamau na Governor Badilisha Kiarie, ni asante sana kwa hayo yote mmekaribia sisi, lakini tunaweza kusema ya kwamba hii ni mambo ilikuta sisi bila kudhania, lakini hii imeletwa na yule mbaya. Mimi nasimama hapa kwa niaba ya family ya Muigai, na mimi ni family wao, na pia Muigai ananitanga guka. Nataka niseme hivi, kile hii vitu wakati hii kisa ilitokea, Muigai hakuwa na, alikuwa katika kwa kazi zake na alikuwa akirida kula zile zilikuwa kikipigwa. Walikuwa na mayudhi wengine, lakini baadaye wakati alihapamiwa na hao watu, alifamiwa kwa vibaya. Lesson wetu umefanya mzuri, nataka rudisha asante kwa yale yote umetufanyia, kwa hayo yote watu wetu wameaga, umefanya mambo mazuri sana. Mungu akusaidie. Mpigie makofi mkubwa yetu, yeye ndio rais wetu. Mahali wako wasikie. Yeye ndio sasa anaweza kuwa rais wetu, kwa vile mambo yetu ile ametufanyia, hata yule yuko kwa kiti hawezi kutufanyia hivyo. Si ni kweli? Na hivyo tumkaribishe kwa makofi kubwa sana. Asante sana. Nafikiri hata jamii ya Muigai wanauliza nini kutokea kwa mambo ya kifo yake, lete ndio tusaidie, ndio wapate kufahamu ni kitu gani kiliingia katika kifo zake. Na sina mengi, ni hayo tu. Mungu abariki nyinyi.
Ya, asante sana, tumpongeze kwa makofi. Muda umesonga sana, na ningeomba Your Excellency, kwa ruhusa yako, ni kabla Mheshimiwa Kamau aje atabue hao watu wote ambao wamefanya kazi nzuri mpaka komiti kanisa, wanaomba dakika chache za session ya maombi. Kwa hiyo nimuite Reverend Ayub aje ndio aweze kutupeleka kwa session hiyo, tafadhali.
Aya, tuendelee kupiga makofi kwa MC. Tumefika wakati mwingine ambapo tutakuwa na ibada ya maombi kwa familia ya James Muigai pamoja na Zachary Gakinya. Na ninaomba wachungaji wote wakiongozwa na Reverend wetu John Kanywi waweze kukaribia hapa pamoja na familia hizo, na wanaotuongoza kwa wimbo waje hapa tuine rwimbo niki kiritu gikuremaga mwathani wakwa nduremagwo indanirira. Wanaotuongoza kwa wimbo.
Asante.
Familia, naomba tunapoimba wimbo huo familia zote zikaribie na tusimame tafadhali.
Hadadi nĩanĩrĩire mbara nene ma Samaria, nake Ahabu nĩetereire we Imanueli ũmũrũĩre. Beni-Hadadi nĩanĩrĩire mbara nene ma Samaria, nake Ahabu nĩetereire we Imanueli ũmũrũĩre.
Tuwasomee
Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa, tondũ haha nĩho hotanaga.
Mwathi wakwa ndũremagwo, nĩndanĩrĩra ndĩ kĩrĩma-inĩ, tondũ haha nĩho hotanagĩrwo. Tuge nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga, Mwathi wakwa ndũremagwo, nĩndanĩrĩra ndĩ kĩrĩma-inĩ, tondũ haha nĩho
Asante, asante. Tutaomba hivi Reverend Delito kwa ufupi, Bishop Muturi na tumaliziwe na Her Excellency Reverend Dr. Dorcas.
Amen. Si wachungaji tunyoshe mikono yetu kuelekeza hizi familia, na tunataka tunaamini Mungu, upendo wake, amani yake inawatawala. Baba Mungu mwenye nguvu na mwenye uwezo, tumekuja mbele zako tukiwa na mioyo mizito kwa sababu ya hii familia ambayo inaomboleza. Hichi sio kifo natural. Bwana, tunajua ya kwamba maisha ya hawa vijana ilikatishwa na wenye walikatisha ni goons. Baba, tunatangaza we Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye faraja, fariji hizi familia. Tunakuamini Mungu mwenye upendo, wadhihirishia kwamba bado unawapenda. Tunatangaza kwa jina kuu la Yesu Kristo, mahali vijana hao walikuwa mioyoni mwao, Roho Mtakatifu ingia ndani yao, pata nafasi ya kuwapatia amani na utulivu na maono ya kwamba hata kama mti umekatwa bado kuna matumaini, maisha yao itaendelea mbele. Wengine wameacha hata mke mjane mchanga na watoto wachanga wajane. Ni ombi langu ya kwamba utawasaidia katika jina la Yesu. Kama watumishi wako tumeinua.